Mume wangu, vipi kuhusu ile hela ya watoto shule?
Si nilikwambia kwamba nitakupa?
Tangu juzi nimekuambia lakini bado hujafanyia kazi.
Subiri, kuna mambo fulani ya ofisi nafuatilia ni. Subiri kwanza nikamilishe.
Alafu naongea na wewe bado una chat tu kwa nini?
Karibu mchungaji. Amina.
Mungu alipomuumba Adamu akamuweka bustanini. Siku zilipoendelea mbele, akaona sio vema Adamu awe peke yake, akamfanyia msaidizi, alimpa mke toka ubavuni mwake, akampa wa kufanana naye kutoka ubavuni mwake. Lengo la Mungu Adamu asiwe peke yake. Lengo la Mungu Adamu asiwe mpweke. Alifurahi sana Adamu kwa kupata kitu chema. Alifurahi sana Adamu kwa kupata kitu chema. Na kushangaa wewe leo ndugu yangu, umepata mke mwema. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza kupiga, unapiga we mpaka unamuumiza huyo, mpaka unamtoa madonda. Mwanamke siyo ng'ombe, mwanamke siyo punda, ni mke huyo. Sikia leo, mwanamke apigwe,
Anabembelezwa
mwanamke siyo ngoma,
anabembelezwa we baba,
mwanamke,
anabembelezwa
mwanamke
anabembelezwa we baba,
anabembelezwa huyo, mwanamke anabembelezwa.
anabembelezwa anabembelezwa we baba,
Usimpige ngumi huyo, usimtukane huyo,
anabembelezwa anabembelezwa we baba.
huyo ni wako. Siku ya kwanza ulipokutana naye huyo, ukasema nakupenda. Siku ya kwanza ulipokutana naye huyo, ukasema nakupenda, ukamtamkia maneno mazuri sana, ukamtamkia maneno matamu, ukasema siwezi kukuacha wewe, ukasema siwezi, ukasema siwezi ishi bila wewe, ukasema siwezi. Mwanamke Piga umemfanya ngoma.
Asubuhi analia, mchana analia, jioni analia, usiku analia. Mwanamke huyu hajui aende wapi. Akienda nyumbani kwao wanasema huyo ni mume wako, vumilia. Mbona umebadilika we mwanaume, mbona umebadilika wewe? Huyo ni mke wako, ni mke wako, tena ni mzazi mwenzio. Usimtende vibaya, Mungu hapendi. Usimtende vibaya, ajute maisha yake.